Kukutwika. I'm sorry mama, mama. I'm sorry mama, mama. Mama, heri nife mimi ili wewe uishi vyema. Heri nikose yote duniani nikuone wewe unacheka. Nakupenda zaidi ya sana, nguzo peke umeinama. Wewe ni Mungu wa pili hapa duniani nasemekana. Mama yangu mama.
Okay. Sasa mimi natumaini jambo ni dogo tu. Unajua usione sisi tumetakata, tuna pesa tunaishi katika maisha haya unapoona. Tuliamua kujitoa, tumeamua kutoa familia zetu, tumeamua kutoa maisha yetu. Yes. Yeah. Yes. Yes. Usistuke kwa sababu maisha ni sehemu ya daraja. Mwenye moja na moja na mwenye mbili na mbili, lakini unaweza kupata zote mbili na moja kama utaamua kufuata yale ambayo unataka sisi tufanye. Au unasema?
Yaani nikwambie tu utaenjoy. Yale masuala ya kukimbizana na watu, sijui kufanya nini, yote yataishi. Utapata gari yako, utapata nyumba yako, utakula unachotaka.
Yes.
Yaani hivyo, umeona sisi wenzako.
Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa.
Siogopi, siamini.
Kunywa. Sasa mimi nikuombe jambo moja. Sisi tumekuja na jambo kubwa ambalo kama utatekeleza vile inavyotakiwa ufanye, ninachoamini maisha yako kuanzia leo, jambo lako la maisha si lingine. Kuna vitu tumekuja navyo hapa na leo ni siku yako ya kufurahi. Yes. Mpatie huo mzigo wa fedha. Fedha? Ni fedha. Shika mzigo wako.
Huu ndo mzigo wako. Hizi ni pesa taslimu shilingi milioni 10. Tunakupa kwa ajili ya kuanzia maisha. Na huu ni mwanzo tu. Ukikubali kuungana na sisi utapata pesa nyingi zaidi ya hizi.
Hivyo ni pesa. Okay, chukua. Chukua mzigo fedha. Hii
Haya ndo maisha ambayo binadamu anapaswa kuishi. Kwa jambo dogo kama hili nishindwe kutajirika? Wapi? Wapi? Mama yangu naye ana mama yake, na mimi huyu ni mama yangu, ni mali yangu pia, naitumia ninavyoweza, na hii ndio penati yangu. Nikikosa goli hapa, nitarudi kule kwenye kunyanyasika na kazi ngumu za matofali na kuokota machupa. Siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Hii ni sumu. Sumu? Yes. Lakini sumu hii inatakiwa ukamchome mama yako mzazi kupitia hilo bomba ambalo tumekupatia.
Yes. Mama, yes.
Kama alivyokupa maelekezo. Sisi wenyewe tumepita huko. Unapotuona hapa mpaka maisha haya tumeyapata. Tumeua wazazi wetu, tumeua na watoto wetu. Lakini tukitumaini kwamba kama watoto tutazaa wengine. Huyo mama unayemlinda sasa hivi ni lazima atakufa tu. Sasa ni heri umpoteze mama yako ukiwa kwenye hali ya kimaskini au umpoteze mama yako lakini ukiwa kwenye hali ya utajiri.
I'm sorry mama, mama. I'm sorry mama, mama. Mama, heri nife mimi ili wewe uishi vyema. Heri nikose yote duniani nikuone wewe.
Mawazo mwanangu,
Naam mama.
hujalala mwanangu?
Ndio. Nilikuwa nataka nikufunike shuka maana ni baridi sana sasa hivi.
Ndiyo mwanangu, Mungu akubariki sana mwanangu. Najua tangu baba yako alipofariki na mke mwenzangu kunifukuza, wewe mwanangu Mawazo umekuwa faraja yangu kubwa sana. Nakupenda sana. Mungu akubariki mwanangu Mawazo, usije ukashikwa na tamaa. Ni heri umaskini wa roho kuliko utajiri wa damu.
Utakapokuja kuwa mkubwa mwanangu, umpende kila mtu, sawe mdogo awe mkubwa. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Lakini lingine pia mwanangu, uwe na juhudi sana shule.
Sawa mama.
Umeona marais, umeona mawaziri, ungekuwa hawasomi vizuri shuleni basi wasingefika kule walipofika.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi na imani na wewe mwanangu, unaweza hapo uwe waziri, uwe rais, eh?
Ndiyo.
Ndio baba mwanangu Mawazo.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Eti babangu. Au unataka ukiwa mkubwa uwe nani?
Niwe dokta.
Uwe dokta. Safi. Unamtibia mamako. Mashallah.
Nawiwa kutoa uhai niishi vyema duniani. Dhamira inakataa sumu, siwezi kukutwika.
Sikilizeni nyie mbwa msiojitambua. Maisha ya mama yangu hayanunuliwi na pesa. Uhai wa mama yangu haununuliwi na senti. Kuanzia leo, kuanzia muda huu, sitaki mnifuatilie. Sitaki, nakwambieni, sitaki mnifuatilie maisha yangu. Shikeni visenti vyenu.
I'm sorry mama, mama. I'm sorry mama, mama. Mama, heri nife. Asante Mungu. Mama nacheka sasa. Upendo ni kila kitu. Ma, I love